These are the sons of men who availed themselves so that we steer, we make a decision or we brainstorm on where is the future of Bunge. To members, as you all know, I want each of them to announce to you what they believe, their belief. And I put a question at that time, and each of them had a response. So I want them, isisemekane mimi ndio nilisema, iseme wao ndio wamesema. My question was, between ballot, and they even proposed it, ballot, and consensus, which one are you going for? I wrote them down, and it is important that they say by themselves. We start with Kenito on my left. Come this way.
Hapa ama pale mbele.
Kenito announced that for whatever you say, whether you are supporting ballot or you are supporting consensus. Kenito,
Wanabunge hamjambo? Mimi ndio naitwa Kenito. My real name are Kenneth Onyango Nyariro from Homa Bay County, Rangwe constituency, East Gem Ward, Kabor location. Nilikuwa pale meeting center and as Kenito, I told Sam face to face.
Sauti.
I told Sam face to face that me as Kenito, I want ballot decision, not consensus.
Correct, Wunyariro.
And I stand on that, and I will repeat. The ballot is only the way we will decide if Kenito is the president or Ogutu or Randere or Baba wa Kisumu.
Sasa usongee ukuje pande hii.
Thank you very much.
thank you very much, Bwana Kenito.
Pale sio stand ni silaha tena.
Si mmesikia Kenya amesema? Yes. Mmesikia? Yes. Good. Ogutu,
Habari zenyu wanabunge. Naitwa Wycliffe Ogutu Okelo. Hapo kwa wall wananijua kama Ogutu Master. I come from Bondo district, sub-location South Sakwa, Wichlum Beach. Tukiwa pale kwa meeting,
Viti za kati.
mimi as per me, as Wycliffe Ogutu Okelo,
Unakaa anytime kutoka
I agreed for us to go for a consensus.
Si mtu akiharibu, mimi hawa watu wote na
Why?
unawajua.
Because I walked around
Ukishawajua
si unaharibu.
and talked to my people, my followers, and they told me, being that there is too much
Unaona wewe ukiharibu. Unaona wewe ukiharibu.
mimi nikiharibu najua utadeal na mimi.
pressure on the ground, let's do a consensus that will carry the day.
Sasa hao ndio wanadili na
Thank you.
mi bana, vitisho tuliacha kitambo. Mtu tu akiharibu kitambo.
thank you very much. So he said consensus. Kitu Nyarira amesema ni ukweli, kitu Ogutu amesema ni ukweli. Gentleman.
Thank you very much. Wanabunge hamjambo? Hamjambo tena. Ni kweli tena ni bayana ya kwamba leo hii tulikuwa na mkutano ya kudhihirisha ama ya kuamua ni jinsi gani tutapata kiongozi katika bunge hili. Na baada ya kupiga msasa kwa muda, niliona ya kwamba bunge hii kwanza kabisa tunapoteza muda, na pili watu wanajuana na tena wanaaminiana. Na kwa hivyo mimi kama mtu binafsi, bila kuingiliwa na wazo lolote, nilisema ya kwamba ni bayana tuingie katika kusikizana, kwa lugha ya Kimombo consensus. Why? Even from my community, some a week or so kulikuwa na consensus, meaning this process is legit and it is practicable. And that is why I saw that it is possible for us to sit down Then have consideration and then put it into practice for the reasoning of selecting a leader. One, I was against ballot papers because for those who have been in this parliament for long, it is a method ambayo imejaribiwa. Mbinu hii imejaribiwa, lakini maswali tulikuwa nayo tata ni je, kina nani watapiga kura? Swali la kwanza. Swali la pili ya kuambatana na hilo ni njia gani tutaweza kudhibitisha ya kwamba wewe ambao umekuja kupiga kura ni mwanabunge wa hapa na hujatolewa mbali kama ilivyokuwa hapa awali. Asanteni sana. Nikimalizia ili nisichukue muda kwa urefu, swali la tatu lilikuwa je, pesa hizi zitatoka wapi? Nikiangalia kiwango ya maisha ambayo sisi kama wanabunge tunaishi, tusidanganyane ya kwamba tuna hela ya kuharibu kama visanga ama harambee imeletwa hapa kwa saa hii. Mimi naangalia harambee ya wanawachezaji wetu ambayo timu ya kandanda. Pesa hii ambayo tutatumia kwa uchaguzi ni heri tuiahirishe, tuikusanye na tupee wachezaji wetu. Asante sana.
Any? Okay. Thank you very much. Thank you very much. I want to announce here that also Mr. Kamau wa Kisumu aliamua kwamba anataka ballot. Nadanganya? Nimesema ukweli ama nadanganya? Nimesema ukweli ama nimedanganya? Nimesema ukweli ama nimedanganya? So I will say that Randere and Ogutu supported consensus. They were two. And Kenito and Kamau wa Kisumu, I don't know where he is, and we said that we are meeting here, said that they wanted ballot. Therefore, there was a tie. A decision was to be made. And I told them that a decision must be made. And a decision cannot be made in hotels. A decision cannot be made in corners. A decision can only be made at Bunge Square. Now, after thinking deeply, and due to, I even noticed threats. There were limited threats that were coming about. And I know that one day, if those threats were to happen, I hope they will happen, or they are just threats as I have pronounced them. I opted that we must move on. And after viewing all this, if I said that we are going for consensus, the ballot people will not agree. They will not. So there is no consensus. And if I say there is ballot, the consensus people will not agree. They will call for lack of democracy. So I thought it deeply and I checked around the world and I compared it just with some nations and our local politics. I thought that it is important that we go for acclamation method so that we make a decision on acclamation here. And if that acclamation will carry the day, that person will be declared. If there will be any other fiasco, we will postpone it for the next 2 weeks. So the acclamation method may work better, but I'm not saying that that is the best. I've been thinking because Kamau is away, I'm not sure whether can we vote for
Peleka mdomo huko.
Hii kitu ilikuwa ya watu wengine.
Nani amekuuliza? Nani amekuuliza? Acha kuincite watu bwana.
Mbona alienda huko?
Aya, thank you, thank you, thank you, thank you. So we, on in absentia, he never told me that amejiuzulu, so we can't assume. There's Kamau, there's Kenito, there's Ogutu, then there's Randere. Okay. So we are going to start with Kamau wa Kisumu on acclamation, so that this decision is solely for I cannot make a decision on your behalf. You will make it. And that decision you must find with it for the next 1 year, 3 months. Now, on an acclamation, how many support Kamau wa Kisumu to say aye? Number two. Number two. You are making this. Number two. For acclamation, how many people that support Kenito to say aye? Are we voting?
We are mentally updated.
Songa, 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 songa.
Is it part of is it what is
Kizungu na Don't advise the CJ bwana.
Is it part of election code?
Thank you, thank you, thank you. Nimeelewa. Nimeelewa. I'm sorry. Order, order, order. Order, order. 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 Nimeelewa, nimeelewa. Nimeelewa sana. Umejua saa zingine unaweza ongea mbele ya watu kumbe unaongea peke yako. Nilikuwa nasema hivi, sitaongea Kiswahili nyingi, hiyo consensus mmeelewa. Na mmeelewa hiyo mambo ya ballot. Hebu nyamaza bwana. Hiyo mambo ya consensus mmeelewa. Hii mambo ya
Hatujaelewa. Wewe kelele bwana.
mmeelewa hiyo mambo ya ballot. Ballot ni hiyo mambo ya kupiga kura na mambo ya consensus ni maelewano baina ya wenye wamesimama. Na ilikuwa watu wawili wawili, watu wa maelewano walikuwa wawili, watu wa kupiga kura walikuwa wawili. Kwa sababu walifungana kwa pamoja, haingewezekana kwamba hapa tutakuja hapa kuamua kwamba wale wa kupiga kura ndio wamebeba. Hiyo haiwezekani. Na tena hatuwezi sema ya kwamba wale wenye wamesema kwamba consensus ya makubaliano, wale wa ballot watasema wamenyanyaswa. So niliamua ya kwamba wacha tukuje hapa na tufanye uamuzi wa busara. Ni nani haswa atatuongoza kwa muda wa miaka 1 na miezi 3 ijayo? Ndio tukuje kwa pamoja tupige, tuamue ni nani anaongoza bunge ikielekea mwaka 2027. So ndio nilikuwa nawauliza kwa pamoja kwamba nikisema acclamation na sijui ni nini kwa Kiswahili, you make a voice. Iolo. Mwitikio. So nilikuwa nahitaji mwitikio wenu kama wabunge. Nikiita jina ya mtu, hiyo sauti ikikuwa ya juu, huyo ndio tutaamini kwamba ni sauti ya wananchi, ndio waliamua huyo huyo ndio akuwe rais wa bunge.
Najua ningesema hii kwa pamoja, nimejua kwamba ningesema hii kitu kwa mapema mungeamua ya kwamba no order. No order. No order. Kamau wa Kisumu. No order. Usiharibie mtu kura yake. No order. Kamau wa Kisumu. Hivyo ndivyo we atie kidogo. Follow the constitution. Thank you. Aya, usiharibie Kamau wa Kisumu kura yake. Kama we si wake, nyamaza. Kama we ni wake, wacha weka sauti ya juu. Hiyo ndio naomba. Weka sauti ya juu kama Kamau ni wako. Aya, kama wewe Kamau sio wako, nyamaza. Nimejua ningesema hii kitu mapema, mungesanyana vile ya sapa. Sasa because tumepatana hapa, lazima mmeke Kamau wa Kisumu. For those who support Kamau wa Kisumu to say aye. I'm repeating for the last time. For those who support Kamau wa Kisumu to say aye. Thank you. Number two. Order, mkubwa, utaribie mwenzako kura. Tafadhali. For those people who support Kenito to say aye. For the last time, for those people who support Kenito to say hi. Haya, number three, Ogutu. For those people who support Ogutu to say aye. For the last time, for those people who support Ogutu to say aye. Haya, finally, for those who support Randere to say aye. Order. For the last time, just for confirmation, for those people who support Randere to say aye. Thank you very much. Order. Order. Order, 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 order. Order, order, order.
Bado ziko. Eti inaniambia hii irespond.
Bwana, watu wa bunge ndio wanapiga kelele hapo.
Wili sasa ukiingia kwa show na kura ujue.
Ne.
Vita itatokezea hapa sasa.
Ama kinyume cha sheria, haiwezekani.
Koro nadwaro ni oganda one. In fact onego bed ni
Baba style sasa.
donje. Ok onego na
Sasa nimefika
Kama ni Mlolongo, ni Mlolongo saa hii.